Sijaimaliza, naendelea naye.
Ulisomeshwa vipi na wakati hali ya kuwa we mwenyewe uwezo wa kuona ndio hivyo Allah akadiria mtihani huo.
Yaani mimi nasomesha, yaani nasomeshwa mimi, yaani mtu ananikaririsha kwa mdomo alafu mimi nahifadhi. Yaani mimi nasoma tu kwa kuhifadhi kichwani.
Kwa kuhifadhi kichwani.
Yaani mtu ananisomea yeye alafu mimi nahifadhi.
Masha Allah. Una muda gani unajifunza sasa?
Na ni kusoma. Na muda wa miaka mingi.
Masha Allah. Na sasa unasema huko juzuu ya
Juzuu ya 5.
5, Ahqaf.
Ambao kwa sisi ni juzuu ya 20 na ngapi sijui.
Inakuwa ya 26.
26. Kwa kusoma sisi ni juzuu tulivyo kimazoea kwa kusoma ni ya 5.
Unaanzia amma, unaenda tabaraka, unaenda qad samia hivyo.
Sasa huku kama sisi wanaanzia Suratul Bakara ndio juzuu ya kwanza. Sasa kwa kimazoea huku walio ni juzuu ya ngapi?
Kwa
Kutoka 30
ina maana inakuwa ni juzuu kama ya 26.
ya 26 hivi.
Sasa inshallah unaweza ukatusomea kidogo labda ili tukafaidika na elimu yako unayojisomesha au unajifundisha.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ya ayyuhalladhina amanu lima tuharrimu ma ahallallahu laka tabtaghi mardata azwajika wallahu ghafurur rahim. Qad faradhallahu lakum tahillata aymanikum wallahu maulakum wa huwal alimul hakim. Wa idh asarra an-nabiyyu ila ba'di azwajihi haditha falamma nabba'at bihi wa adhharahu Allahu alayhi 'arrafa ba'dahu wa a'rada 'an ba'd. Falamma nabba'aha bihi qalat man anba'aka hadha qala nabba'ani al-'alimul khabir.
Masha Allah, Masha Allah, Masha Allah. Hongera sana, Allah akulipe na kuzidishie sana katika hili. Unawaambia nini watu ambao wana neema zote za macho, viungo vyotimia, alafu wakawa hawako tayari kuifanyia kazi neema hiyo kwa kusoma Qur'an?
Mimi nawahusia tu akina mama pamoja na kujihusia mimi, kwa sababu sote ni binadamu, kuna kuathirika. Wenzangu akina mama, kazi za nyumbani zenyewe hata kama ukisema kwamba uache kusoma, kazi za nyumbani haziishi na hautapumzika.
Sawa sawa.
Kwa hiyo ni bora upangilie muda, upangilie muda gani nifanye kazi nyumbani, ni muda gani niache hizi kazi hizi, nikitoka darasa nitakuja kufanya baadaye, kujipanga. Kwa sababu tunajua hata majukumu hayaishi.
Sawa sawa.
Maana majukumu ya nyumbani hata kama ungesema kwamba niache kusoma darasani, nikae tu nyumbani nifanye kazi za darasani, bado utachoka.
Sawa sawa.
Na kazi hazitaisha.
Na hazitoisha.
Kwa hiyo akina mama ndio hivyo, tugawe tu muda wa kuja darasa angalau, maana penyewe ni masaa mangapi unarudi kufanya kazi zako.
Masha Allah, tunashukuru sana kwa hamasa ya kuhamasisha kina mama. Na
Basi hivi madarasa za kina mama wanajitolea kufundisha madarasa za kina mama.
sasa walimu wanajitahidi. Alhamdulillahi rabbil alamin. Bi Johari, unaitwa Johari binti nani?
Bwini.
Johari binti Idweini. Ina maana kwa historia, ina maana ulisilimu. Masha Allah.
Maana mimi baada ya wazazi kufariki nikaamua kusilimu.
Naam. Sasa.
Tulikuwa kwa kweli nilikuwa si Muislamu. Nilikuwa dini tofauti na Uislamu.
Sasa.
Baada ya wazazi kufariki ndio nikaamua kusilimu.
Kama miaka mingapi imepita sasa? Au ni kumbukumbu? Inaweza ikawa kwenye miaka mingapi iliyopita?
Kwenye Uislamu. Sana sana kwenye miaka kama miaka mingi mingi, maana ilikuwa ni 2016.
2016.
Miaka kama 6 7 hivi.
2016 mpaka leo
Tena 2017.
2017. Kwa hiyo 2017 mpaka leo kama ni miaka 10 na kidogo.
Miaka 10 haifiki.
Haifiki? Au 2000 ulikuwa ni 2017.
2007, nisisahau. 2007.
2007.
Miaka 10 na ngapi hivi? Na 10 na kitu.
Sawa sawa. Masha Allah. Wakati huo wazazi ulikuwa ukiishi nao wapi?
Nilikuwa nikiishi nao Mwanza nyumbani.
Baada ya hapo kufariki ndio ukaja huku kwa mdogo wako.
Baada ya kufariki nilikaa naenda kwa wadogo zangu, nilienda Geita. Nimekaa Geita, uongo dhambi nilikuwa sijui chochote, nilikuwa sijui kuswali.
Okay.
Unajua kuingia dini ukubwani ni kamtihani.
Hata hivyo alhamdulillah, hongera sana. Kuna wengine wamezaliwa kwenye Uislamu hata hawawezi kufika huko. Sura kufika juzuu ya 5 Ahqaf umesema? Mashaallah, ni mbali na umehifadhi. Juzuu zote ziko kichwani.
Japokuwa kuhifadhi kwa kweli ni kamtihani, ila najitahidi nyingi nyingi zimo kichwani, zipo nyingi kichwani.
Baadhi. Mashaallah. Basi Allah subhanahu wa ta'ala atuwafikishe tuwe katika kheri inshallah.
Inshallah.
Na mtu akitaka kukupata labda kufika kwa sadaka yake anakuja huku, au kuna mawasiliano ambayo unaweza kuwa nayo?
Simu mpaka mdogo wangu.
Basi.